Usitamani usiyoyajua undani wake. Kulikuwa na panya mmoja aliyeishi katika kijiji kizuri kilichokuwa na utele wa chakula. Hivyo panya huyo aliishi pale kijijini akiwa na amani nyingi na akiwa na chakula cha kutosha. Lakini panya yule alikuwa daima hana furaha kwa maana alitamani kuishi maisha ya mjini. Panya yule pasipo kujua undani wa maisha ya mjini yalivyo, daima alikuwa hana furaha, naye alikuwa akifikiri ataweza kufanya nini ili aende kuishi mjini. Panya yule aliendelea kukosa amani kwa kuwa alikuwa anaona kwamba maisha ya pale kijijini si mazuri kama yale yalivyo ya mjini. Siku moja panya yule wa kijijini alitembelewa na rafiki yake panya wa mjini. Panya yule wa mjini alikuwa na majivuno sana na alimweleza panya wa kijijini uzuri wa maisha ya mjini. Panya wa kijijini pasipo kutafakari wala kufikiri alitamani sana kuondoka na yule panya wa mjini ili aweze kwenda kuanza maisha yake kule mjini. Basi yule panya wa mjini alimwambia ya kwamba haina shida, wataondoka wote na kwenda kuanza kuishi maisha ya mjini. Panya wa kijijini alifurahi sana kusikia mwaliko ule wa panya wa mjini. Siku moja ilifika, nao walifunga safari wakaondoka pamoja kwenda mjini. Walikoukaribia mji, yule panya wa mjini alizidi kumwonyesha panya wa kijijini uzuri wa maisha ya mjini. Alimwonyesha majumba mazuri, magari mazuri na alimwonyesha mandhari nzuri za mji. Panya wa kijijini alifurahi na kuona ya kwamba kapata maisha aliyokuwa akiyataka. Walipofika mahali ambako panya wa mjini alikuwa anaishi, kulikuwa ni sehemu nzuri sana ndani ya nyumba ya mtu kulikojaa chakula kingi, chakula kitamu, kulikokuwa na nyama, kulikokuwa na kila aina ya matunda, kulikokuwa na mikate mingi na vitu vingi vizuri vya kupendeza. Panya wa kijijini alifurahi sana, naye akaanza kula kwa furaha, akisema moyoni mwake ya kwamba hayo ndiyo maisha aliyokuwa akiyataka. Lakini ghafla walisikia kishindo cha paka mkubwa anayekuja katika ile nyumba. Ndipo panya wa mjini akaanza kumwambia panya wa kijijini, maisha ya mjini yanakuhitaji uwe mjanja sana na sio tu kupenda kufurahi kupata vitu unavyovitumia. Hivyo inatupasa tujifiche ili tusikamatwe na paka huyo. Basi panya wa mjini na panya wa kijijini walienda kujificha. Kisha paka yule alikuja na kukagua mahali pale, hakuwaona naye akaondoka. Nao wakarudi kuanza kula tena. Wakiwa wanakula, paka yule alinyata na kuanza kuwakimbiza. Panya wa kijijini alikimbia akiwa na hofu nyingi sana. Moyo wake ulienda mbio. Alikuwa hana furaha. Akaanza kukumbuka maisha ya kijijini. Akasema, maisha ya huku mjini ni magumu sana. Maisha ya huku mjini yanaweza kusababisha kifo muda wowote. Hivyo basi, panya yule alitafakari kwa muda, naye akamwambia rafiki yake panya wa mjini, akamwambia, asante ndugu yangu, nimeyafahamu sasa maisha ya mjini, nami ninaona maisha ya huku mjini mimi siyawezi.
Hivyo nitarudi kijijini nami nitapenda na kufurahia maisha yangu ya kijijini. Panya wa kijijini alirudi nyumbani, naye alivyofika nyumbani aliwaeleza wenzie ugumu na taabu za maisha ya mjini alizokutana nazo. Hivyo kuanzia siku ile panya wa kijijini aliyafurahia maisha yake, alikuwa mwenye amani, aliyaboresha zaidi na alijitahidi kutafuta furaha katika maisha yake ya kijijini. Basi katika kisa hiki tujifunze, ni vyema kuangalia vitu tulivyo navyo, tukaviboresha na tukavipenda na tukavifurahia kuliko kutamani vitu vya watu wengine tusivyojua undani wake. Maana tamaa hiyo yaweza kukupelekea kupata hali ngumu zaidi au kupata wakati mgumu zaidi kuliko vile unavyozania. Si kila mtu anayeonyesha maisha yake ya nje undani au uhalisia wake uko kama vile unavyouona. Wakati mwingine maisha yale unayoyatamani au ya mtu unayoyatamani huenda yakawa ni magumu na ni mabaya zaidi kuliko ulionayo. Hivyo ni bora kupenda ulichonacho, kukiboresha, kukithamini, kukitunza na kukifanya kikawa bora na chenye kufurahisha. Uwe na siku njema. Mungu atubariki na kutulinda.